Naitwa Abdalla Muhonda Tindwa, ni mwenyekiti wa taasisi hii kama alivyonitambulisha katibu wangu. Dhumuni la leo ni kukamilisha na kufanya uzinduzi huu. Taasisi ya Kurunzi ya Jamii inaandaa mashindano ya mipira wa miguu au mpira wa miguu iitwayo Zinduka Cup. Shiriki wake wakuu ni vijana waliopata nafuu kupitia vituo vya tiba ya methadone. Mashindano haya yatatarajiwa kuanza rasmi mwezi Mei 2023 na kuthibitishwa siku ya kimataifa ya kukabiliana na madawa ya kulevya duniani kote itakayofanyika tarehe 26 Juni 2023. Kurunzi ya Jamii inaunga mkono juhudi za serikali, wadau wa maendeleo na mashirika ya kimataifa katika kuzuia matumizi ya dawa za kulevya. Ndiyo maana tumeandaa mashindano haya ambayo mshindi wake atazawadiwa mradi wa kimaendeleo utakaowapatia kipato cha kiuchumi ambacho kitarudisha heshima yao kwa jamii na familia zao. Madhumuni makuu ni kuunga mkono jitihada za serikali kwa kutengeneza fursa za ajira mbalimbali kwa kundi hili la watu waliopata nafuu kupitia Sober House na kliniki za methadone.
Naitwa Bi Moza Makumbuli. Mimi ni kamishna msaidizi kinga na huduma za jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, nikiwa namwakilisha kamishna jenerali wetu mpya Bwana Aretas James Lyimo. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ina dhamana ya kulidhibiti tatizo la dawa za kulevya kwa nchi yetu ya Tanzania. Tunashirikiana na wadau wengi ikiwepo hasa Wizara ya Afya, ambapo sasa ndo tunakutana na hawa wadau tunaowazungumzia leo waliotoka katika tiba saidizi ya kutumia dawa ya methadone na pia wale ambao wanaenda katika nyumba za upataji nafuu, kwa Kiingereza inaitwa sober house. Kwa hiyo kwa hapa tupo zaidi katika suala la kupunguza madhara yanayotokana na dawa za kulevya kutokana na hawa watu ambao wanafaidika na tiba, ambapo hii tiba tunayezungumzia ni pamoja na kuweza kuwarudisha tena kwenye jamii. Kwa hizi jitihada zinazofanyika za michezo ambayo hii taasisi ya Kurunzi ya Jamii imeandaa ni namna ya kuweza kuonesha kwamba tiba ya uraibu wa dawa za kulevya ipo na inawezekana, na hawa watu wakakubalika tena kwenye jamii na kuondoa unyanyapaa ambayo umeenea sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tunaweza tukasema hii Zinduka Cup ni fursa ya kuiamsha jamii sasa izinduke na kuliona kwamba kumbe hii uraibu wa dawa za kulevya unatibika, inawezekana, na watu wakarudi tena katika jamii na kufanya shughuli zao. Na ninaipongeza sana taasisi ya Kurunzi ya Jamii kwa sababu ni mpya, ni changa, lakini imeweza kufanya hayo yote iliyofanya katika kipindi kifupi sana, na hata kuweza kufanya kama hiyo ligi tena, hata si kwa ufadhili kwamba wana pesa nyingi, sehemu kubwa wanajitoa. Kwa kweli nawapongezeni sana, na sisi kama tulivyosema kwamba kazi yetu pia ni kuimarisha ushirikiano. Tunatoa ushirikiano, tutaendelea kutoa ushirikiano ili tuweze kufanikisha katika kuhakikisha kwamba hili tatizo la dawa za kulevya linaondoka nchini kwetu na kuweza kuwa na jamii ambayo haijihusishi na matumizi wala biashara ya dawa za kulevya.
Sote tunajua kwamba michezo ni kitu ambacho kinawafanya watu kwanza kufahamiana, lakini pia inaongeza hamasa na watu ambao walikuwa labda wamekata tamaa maisha sasa, ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya sasa wanaanza kurudi kuwa kwenye hali ya kawaida, na mwisho wa siku michezo pia wengine wanasema ni fursa ya ajira na vitu vingine. Temeke Hospitali, kliniki yetu ya methadone ilianza tarehe 28 mwezi Machi mwaka 2014. Sasa hivi ni kwamba tumeweza hadi sasa hivi leo tunapozungumza tuna zaidi ya waathirika madawa ya kulevya ambao wameingizwa kwenye huduma, ambao wameandikishwa na kupata huduma 2973, na bado tunaendelea kuongeza wengine, na ambao kila siku sasa hivi wanakunywa dawa methadone kliniki yetu ni 1400. Kwa hiyo idadi hiyo ni kubwa, kama mmeona ni kwamba kliniki yetu inahudumia watu 1400 kila siku ili waweze kupata dawa zao ya methadone wanywe na warudi. Lakini pia kliniki yetu imekuwa kama ni chachu, yani imezaa sasa, imekuwa ina miaka 9, imezaa kliniki nyingine mbili kutoka kwenye kliniki yetu. Sasa hivi tumezaa kliniki ya Round Table, Mbagala Round Table, Na pia tumezaa kliniki nyingine ya Vijibweni Kigamboni. Zote hizi ziko zimezaliwa kutoka kwenye kliniki ya Temeke. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Tuwashukuru kwanza Kurunzi ya Jamii pia kwa Dar es Salaam nzima, lakini umeona wilaya ya Temeke. Kwa hiyo ni kama ni nani, yani hiyo ni kama upendeleo maalum kwetu sisi watu wa Temeke. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo pia. Lakini pia labda tunaona kwamba jambo hili sasa lisiishie kwa Kurunzi ya Jamii peke yake, bali kila mmoja wetu aone kwamba kuna fursa kumbe ya yeye kwa namna moja nyingine afanye juhudi kwenda kuongeza nguvu ili kwamba waathirika wa madawa ya kulevya waweze kuthaminiwa, wapate huduma zinazostahiki na vitu vingine kwenye jamii.
Kwa jina naitwa Maneno Salim. Naishukuru sana serikali kwa kutuletea tiba hii ya methadone hapa kwetu, ila kiukweli kwamba serikali wazidi kuhamasisha au kutuhamasisha mtaani, vijana wengi wanapotea, na kinachofanya watu wapotee zaidi maisha au changamoto ambazo wanazokipitia katika maisha, hasa kipato cha fedha. Na waomba serikali wao wanafuatilia ili mtu anapomaliza dawa ili apate biashara ama kazi ya kufanya ili kupata chochote kitu, ili asirudi tena katika hali ile ambayo ya uvutaji wa madawa. Ila namshukuru kwamba Mungu mpaka sasa hivi hapa nilipo, ina maana nategemewa. Yani methadone ni dawa, ila kama kweli mwenyewe katika nafsi yako umesema kwamba mimi madawa basi sasa natumia methadone, inawezekana kupona.
Mimi ni kijana ninayepata nafuu kwa kupata tiba ya methadone katika kliniki ya Mbagala, na tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kwa kutupatia dawa hii kwa sababu imenusuru sana maisha yetu. Changamoto zilizopitia katika uvutaji wa madawa ni kubwa sana. Uvutaji wa madawa umenipotezea ndoto nyingi sana kwenye maisha yangu. Uvutaji wa madawa umenifanya ni drop elimu yangu ya high school, umenipotezea marafiki niliosoma nao. Pia ulinitoa uaminifu kwenye jamii, ulinitenga na ndugu zangu. Pia ulisababisha umalize urithi wangu nilioachiwa na familia yangu na kuniacha kwenye hali ngumu. Lakini naishukuru serikali yetu kwa kutuletea dawa hii, na ilipofika 2020 ni kwa kupata semina tofauti kwa mwaka huu unaotembea mitaani, nikaanza kupata elimu kwenye vituo na nikaamua kujiunga na methadone. Na mpaka kufikia sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, jamii imerudisha imani na mimi, familia yangu, na nimekuwa baba bora hata kwa mwanangu, na napata elimu nzuri kutoka kwa kipato ninachojituma mwenyewe kwa mikono yangu.